Kuna mtu ameniuliza swali la kwamba je, ni kwa nini kuna haja gani ya kumeza dawa kama najua nitakufa tu? Kama nina sukari, pressure au na matatizo ya figo, ya moyo, tayari nina ugonjwa sugu, kwa nini ninywe dawa? Nitakupa mfano wa watu wawili. Kuna wagonjwa wawili ambao nilikuwa nawahudumia. Mgonjwa tuseme tumuite A, mwingine tumuite B. Mgonjwa A yeye alikuwa hivi, wote walikuwa na pressure na wote walikuwa wana sukari. Kaambia sikiliza, unatakiwa control pressure yako na control sukari yako kwa kipindi ili kuhakikisha kwamba hizi haziumizi viungo vingine. Haziumizi moyo, figo, ubongo, macho, mishipa fahamu na kadhalika. Huyu akatumia dawa zake. Na hii mifano nakupa ni mfano hai kabisa. Akatumia dawa nafikiri huu mwaka wake wa tatu wa matibabu. Huyu mwingine yeye alikuwa naye ana ugonjwa huo huo, akaamua yeye hatumii dawa. Sasa tofauti ziko hivi. Wewe ambaye unatumia dawa, yule ambaye anatumia dawa sasa hivi yupo kazini, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Anaishi na familia yake, anaonana na watoto wake kila siku, na hospitalini anakuja ni mara moja kila mwezi. Mara moja tu. Tunafanyaga check-ups, anahakikisha yuko vizuri, hana shida, ana bima yake ya afya inamfanyia coverage. Huyu wa pili sasa hivi ninavyoongea na wewe yuko paralyzed. Sawa? Ana tayari ana kitu alipata stroke. Ikamfanyia kwamba akashindwa upande mmoja huu umepinda, upande mmoja ukawa umepooza, lakini mdomo nao ukawa umepinda. Na kwa bahati mbaya sehemu za ubongo ambazo ziliathirika ni sehemu ambazo zinaumiza uwezo wake yeye wa kuzungumza. Kwa pia ana kitu tunakiita expressive aphasia, hawezi kujielezea. Kwa hiyo anakusikia lakini hawezi kukujibu. Kwa hiyo amepooza upande mmoja, hawezi kwa sababu tu hakuchagua kutumia matibabu yale ambayo alikuwa anatakiwa atumie. Sasa hawa watu wawili ukiwaangalia wewe, unaweza kusema kwamba hawa wanaishi maisha sawa. Kwa sababu mmoja ana quality of life nzuri na mwingine ana poor quality of life. Kilichotokea tu ni kwamba one of them chose to use medications and the other one didn't choose to use medications. That's it.